Asifiwe. Mungu wetu ni mwema na hakika anazidi kutenda mengi, anazidi kutenda maajabu kati yetu. Bwana asifiwe. Tumfurahie kwa kuwa hakika yeye ni wa ajabu, yeye ni wa upendo. Bwana apewe sifa. Na tukijikuta katika nyumba yake takatifu tufurahie kwa kuwa hakika tuko mahali inapofaa. Hebu asubuhi ya leo ndugu na dada tuingie katika kitabu cha mambo ya Walawi hapo 26 na tutaanzia hapo 26. Sorry, 27. Leviticus 26 27.
Na rĩrĩ, mũngĩkorwo ona mwekwo maũndũ macio mothe mũtikanjigua, no nĩ gũthiĩ mũrĩthiaga na mĩthiĩre ya kũnjũkĩrĩra mũmene-rĩ, niĩ na niĩ ndĩrĩthiaga na mĩthiĩre ya kũmũũkĩrĩra inyuĩ, ndĩmũrege,
Bwana, amen. Bwana asifiwe. Ati hapo 26 27 inasema tena, ikawa baada ya hayo yote hamtaki kunisikia, bali mwenenda kwa kunisikia kinyume, ndipo nami nitakwenda na kuwashikia ninyi kinyume katika dhahabu yangu, nami nitawaadhibu mara saba kwa dhambi zenu. Kwa hivyo tunakumbuka tukiona kwamba Musa akinenewa, akiambiwa vile aambie wana wa Israeli, na tuliona kwamba Bwana alikuwa akiwaambia wakishika amri zake, wakifuata maagizo yake, wakikaa kama mapenzi yake, hakika atawabariki. Na akawaelezea, akawaonyesha baraka zote zile atakazowabariki nazo, na akawaambia vile wataishi wamebarikiwa, kwamba hata watakuwa na amani na adui zao, watakuwa watu ambao hata kilimo chao kimebarikiwa, kila kitu chao kitakuwa kimebarikiwa. Lakini akawaambia tena, lakini kama hawatashika, kama watakataa kufuata maagizo yake kwa kusudi, yani ile ndani yao wamereject, wamesema hawamfuati Mwenyezi Mungu, akaanza kuambia yale mambo yatatokea katika nchi yao kama wao wenyewe watarebel, kama watakataa. Ile kukataa kimakusudi, wacha ile mtu ati ametenda dhambi alafu akaomba msamaha, lakini tunaongea kuhusu kukataa, yani ile wamekataana na mambo ya Mungu, hata wakiambiwa hawasikii na hawataki kurudi. Akawaambia yale mambo itawatendekea wakikataa, na tukaona akiwaambia mkifanya hivi basi kutaenda hivi. Kisha akawaambia na bado kama hamtasikia kutaenda hivi, tena kama hamtasikia kutaenda hivi. Bwana apewe sifa. Na tuliona mara nne wakiambiwa vile, na sasa tunaona mara ya tano tena Bwana akiwanenea na kuwaambia ati tena ikiwa baada ya hayo yote, yani hayo yote Bwana alikuwa amewaambia itafanyika wasipomsikia, tena ikiwa baada ya hayo yote hamtaki kunisikiza, bali mwaenenda kwa kunishikia kinyume, ndipo nami nitakwenda na kuwashikia ninyi kinyume katika ghadhabu yangu, nami nitawaadhibu mara saba kwa dhambi zenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo baada ya hiyo alikuwa amewaambia, anawaambia atawaadhibu mara saba kama bado hawatamsikia, kama bado watazidi kukataa kumsikiza. Hebu soma 20 mpaka 29.
Na rĩrĩ, mũngĩkorwo ona mwekwo maũndũ macio mothe mũtikanjigua, no nĩ gũthiĩ mũrĩthiaga na mĩthiĩre ya kũnjũkĩrĩra mũmene-rĩ, niĩ na niĩ ndĩrĩthiaga na mĩthiĩre ya kũmũũkĩrĩra inyuĩ ndĩmũrege ndĩ mũthũgũtu, njoke ndĩmũhũre maita mũgwanja nĩ ũndũ wa mehia manyu, o nginya mũrĩe nyama cia mĩĩrĩ ya ariũ anyu o na ya airĩtu anyu.
Ati ndipo nami nitakwenda na kuwashikia ninyi kinyume katika ghadhabu yangu, nami nitawaadhibu mara saba kwa dhambi zenu, nanyi mtakula nyama ya mili ya wana wenu na nyama ya mili ya binti zenu mtaila. Kwa hivyo tunaona Mambo inaenda ikiwa mbaya, kama hawatamsikia mambo inaenda ikiwa mbaya. Sasa wameambiwa ya tano ya kwamba itafika mahali watakula nyama ya mili ya watoto wao, ati nyama ya mili na binti zenyu mtaila. Kwa hivyo wataanza hata kula watoto wao, wataanza hata kula daughters and their sons. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kula watoto wao kama bado hawatasikia vile Mungu anawaambia. Na kuambia nakumbuka ni sababu alishawaambia itafika mahali adui zenu wawazingire, mkae kule ndani. Sasa of course kukiwa na njaa, ifike mahali hawana chakula, hawana nini, itabidi sasa wakule chochote kile watapata. Na hapa Bwana anasema wataenda kula hata watoto wao. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo katika Jeremiah 19, soma tu hapo 6 mpaka 9.
Na atĩrĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩmagoka marĩa kũndũ gũkũ gũtagacoka gwĩtwo Tofethi, ona kana gĩtuamba kĩa mũrũ wa Hinomu, no gwĩtagwo ũũ, gĩtuamba kĩa rĩũraganĩro. Gũkũ nĩkuo ngathaitĩra matanya ma andũ, gũkũ nĩkuo ngathatĩria matanya ma andũ a Juda na Jerusalemu, na nĩngatũma mague moragĩtwo na hiũ cia njora cia thũ ciao, na moragwo na guoko kwa andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo. Nacio ciimba ciao ndĩcineane harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ituĩke nyama ciacio, ona ndĩcineane harĩ nyamũ cia gĩthaka cia gũkũ thĩ. Narĩo itũũra rĩrĩ nĩngatũma rĩtuĩke o ta kĩndũ gĩa kũgegania, ona gũtũũre kuugagwo atĩrĩ, hĩ hĩ. Na rĩrĩ, mũndũ o mũndũ ũrĩa ũkahĩtũkagĩra kuo nĩ kũgega akagega oige, hihi, nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩgakorwo rĩhũrĩtwo. Niĩ na niĩ nĩngatũma marĩe nyama cia mĩĩrĩ ya ariũ ao ona ya airĩtu ao, nake mũndũ o mũndũ arĩe nyama ya mwĩrĩ wa mũratawe, kũu magakorwo mahingĩrĩirio itũũra-inĩ nĩ mũtharĩko, na mena mĩnyarirĩko mĩnene na thũ ciao ona ya andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo.
Ati basi angalieni siku zinakuja, hii sasa ni wakati wa Jeremiah, asema Bwana, ambazo katika siku hizo mahala hapa hapataitwa tena Tofethi wala bonde la mwanga wa Hinomu, bali bonde la machinjo. Nami nitalitangua shauri la Yuda na Yerusalemu mahali hapa, nami nitawaangusha kwa upanga mbele za adui zao na kwa mkono wa watu wafuatao roho zao. Na mizoga yao nitawapa ndege wa angani na wanyama wakali wa nchi iwe chakula chao. Nami nitaufanya mji huu kuwa kitu cha kushangaza watu na kuzomewa. Kila mtu apitaye karibu nao atashangaa na kuzomea kwa sababu ya mapigo yake. Nami nitawalazimisha kula nyama ya wana wao na nyama ya binti zao, nao watakula kila mmoja nyama ya rafiki yake wakati wa mazingira na dhiki ambayo adui zao na watu wale wawatafutao roho zao watawadhikisha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama kutakuwa, anawaambia kutafika mahali kuwe na dhiki kiwango kwamba adui wamewasukuma, wamewazingira mpaka inawabidi mwanze kula kukulana wenyewe kwa wenyewe, sababu hakuna vyakula. Bwana asifiwe. Na hivi ndivyo Bwana anawaambia, msiponisikiza, msiporudi, msipotubu, msiponirudia, basi mambo yao yataendelea yakiharibika, yakienda kuwa mabaya, hata mabaya zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Israel hapa tunaona wakiambiwa, na hii sasa ni wakati wa Jeremiah, kumaanisha kwamba ilishafika wakati already wamemkosea Mungu, wameondoka kwa njia zake, Na Yeremia alijaribu sana hata kuwanenea, anawapatia ujumbe kila wakati, wanaambiwa na bado wanapuuza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile Mungu alikuwa anaambia Musa, tukiona hapa kwa Yeremia tunaona ilifika wakati ikaanza kutimia. Bwana asifiwe. Na sasa tunaona wakati bado wanaonywa na hawasikii, wanaambiwa na hawasikii, wanaambiwa rudini na wamekataa. Wametumiwa nabii wa Mungu lakini hawasikii kile anasema. Bwana apewe sifa. Na kumbuka hiyo onyo ilikuwa wakati wa Musa ndio waliambiwa, na sasa tunaona hata wakati wa Yeremia Bwana bado akiwaambia the same thing. Bwana asifiwe. Warudi, sababu imefika mahali wamemuondokea, hawaenendi katika njia zake. Bwana apewe sifa. Haya, hebu tuendelee kati. Rudi kwa mambo ya Walawi.
Namo matĩri manyu ma kũndũ gũtũũgĩru ndĩmanangithie biũ, na ndemenge mĩhianano yanyu ya kũhoya riũa, o nacio ciimba cianyu ndĩcikie ciimba-inĩ cia mĩhianano ĩyo yanyu, nayo ngoro yakwa ĩmũthũũre mũno.
Ati tunaona ati nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka na kuziangusha sanamu zenu za jua, nami nitaitupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu zenu, na roho yangu itawachukia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado kama wanaendelea, wanaambiwa hata itafika mahali mahala pao palipoinuka pataharibiwa, ataangusha sanamu zao za jua, nami nitaitupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu zenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa sasa ambao wanaabudu sanamu wanaambiwa hata mizoga yao itaangushwa hata juu ya sanamu zao. Bwana apewe sifa. Soma tu hapo katika First Kings 14. 14, tusomee hapo 22 mpaka 26. 14 mpaka 20, so 14 22 mpaka 26.
Nao andũ a Juda magĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru mũno, sorry, marĩ moru nĩ Jehova, na makĩmũthirĩkia nĩguo aigue ũiru nĩ ũndũ wa mehia mao marĩa mehirie, gũkĩra maũru mothe marĩa maithe mao mekĩte. Nĩ gũkorwo onao nĩmethondekeire matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru, ona makehandĩra itugĩ cia kũhoywo, ona magethondekera maashera kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩothe kĩraya, ona mũtĩ-inĩ ũrĩa wothe mũruru. Ona ningĩ bũrũri ũcio gũkĩgĩa ũmaraya wa arũme na arũme, nao magekaga maũndũ mothe marĩa me thahu ma ndũrĩrĩ iria Jehova aingatire ciehere mbere ya ciana cia Isiraeli. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtano ĩrĩa Rehoboamu akorirwo athamakĩte, Shishaka mũthamaki wa Misiri akĩambata akahũrane na Jerusalemu. Nake agĩgĩtunyana mũthithũ wa indo cia bata iria ciaigĩtwo nyũmba ya Jehova, ona wa indo cia bata cia nyũmba ya mũthamaki, agĩgĩthiĩ nacio ciothe biũ. Ona agĩthiĩ na ngo ciothe cia thahabu iria Suleimani athondekithirie.
Tunasoma hapa kwa mambo ya Walawi, tunaona Musa akionywa, lakini hapa katika kitabu cha Wafalme already tunaona mahali imefika ati Yuda wakafanya maovu machoni pa Bwana, wakamtia wivu kwa makosa yao walioyakosa kuliko wote walioyafanya baba zao. Maana hao pia wakaijengea mahali pa juu na nguzo na maashera juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Na mhanithi walikuwako katika nchi, wakafanya sawasawa na machukizo yote ya mataifa Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Kwa hivyo tunawaona sasa wakiwa kwa nchi yao, tunawaona hata wakiwa na mfalme wao, Tunaona Israel hata wakati huu sasa wakiwa hata washapata mfalme, wameshakuwa na Daudi, Daudi akafa, wakawa na Solomon, sasa wako na Rehoboam ambaye ni kijana wa Solomon. Kwa hivyo tunaona hata wakiwa kwa nchi yao mambo ambayo walirudi kufanya baada ya Mungu kuwaonya. Bwana apewe sifa. Mungu amewaonya na kuambia msifanye, msiingie katika mambo ya kuabudu sanamu, msifanye hivi, msikatae mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Na hapa tunawaona bado wakifanya the same thing, na ati ikawa ati walifanya hata mabaya kuliko vile baba zao walifanya. Ati ikawa mwaka wa 5 wa mfalme Rehoboam akapanda Shishaki mfalme wa Misri juu ya Yerusalemu, akazichukua hazina za nyumba ya Bwana na hazina ya nyumba ya mfalme, akazichukua zote, akazichukua pia ngao zote za dhahabu alizozifanya Sulemani. Bwana apewe sifa. Tunaona hata akiingia na kuchukua dhahabu zote zile zilikuwa za Solomon. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kushindwa kwa Israel, kushindwa kwa wana wa Mungu wakati wanakataa kukaa kama mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na tukiona Musa akionywa, tukisikia Musa akionywa, mengine tunayasikia tunaona ai, hii labda ni nzito zaidi. But angalia mwanadamu, bado kile Mungu anamuonya atatenda. Bwana asifiwe. Kile anaambiwa usifanye, hii itafanyika ukifanya, bado anatenda. Bwana apewe sifa. Hata kama Israel walionywa na Mwenyezi Mungu, bado ilifika wakati walitenda hayo yote. Walifika mpaka hiyo level 5. Bwana apewe sifa. Mahali sasa hata wakaanza kula watoto wao. Mahali wamezingirwa, adui wamekuja mpaka wakawachukua na kuwapeleka nchi yao. Bwana apewe sifa. Na tukiwaangalia tunaona ni kama Musa akiambiwa, tunaona ni kama jambo ambayo iko mbali sana. Bwana asifiwe. Hebu turudi kwa mambo ya Walawi. Umesoma soma 31.
Namo matũũra manyu nĩngatũma matuĩke maganjo, onaho handũ hanyu harĩa haamũre ndũme hakire ihooru, onaguo mũcingũ wa indo cianyu iria irĩ mũtararĩko mwega ndigetĩkĩra kũigua.
Ati nami nitafanya mji yenu iwe maganjo na mahali penu patakatifu nitapatia ukiwa, wala sitasikia harufu ya manukato yenu yapendezayo. Bwana asifiwe. Endelea.
Naguo bũrũri wanyu nĩngatũma ũkire ihooru, onacio thũ cianyu iria itũũraga kuo nĩikagega nĩ ũndũ waguo. Na nĩngamũharaganĩria ndũrĩrĩ-inĩ na njoke njomorithie hiũ cia njora imũnine imume thutha. Naguo bũrũri wanyu ũkire ihooru, namo matũũra manyu matuĩke maganjo.
Ati nami nitatia hiyo nchi ukiwa, na adui zenu watakaokaa huko wataistaajabia, nanyi nitawatapanya-tapanya katika mataifa, nami nitaufuta upanga nyuma yenu, na nchi yenu itakuwa ni ukiwa na miji yenu maganjo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anawaambia vile hata sasa watatapanywa katika nchi za wageni. Ati na atafuta upanga nyuma yao, na nchi itakuwa ni ukiwa na miji yenu maganjo. Bwana asifiwe. Hata adui watastaajabu wakiangalia na kushindwa, aya, hawa ni Israel wamepigwa na Mungu. Bwana asifiwe. Hawa ni watoto wa Mungu wamepigwa namna hii. Ati hapo ndipo nchi, umesoma 34?
Hĩndĩ ĩyo nĩguo bũrũri wanyu ũgakenera thabatũ ciaguo, o hĩndĩ ĩyo yothe ũgakoragwo ũkirĩte ihooru, na inyuĩ mũkorwo mwĩ bũrũri wa thũ cianyu. Ihinda o rĩu-rĩ, nĩrĩo bũrũri wanyu ũkahurũka ũruĩre, ũkenere thabatũ ciaguo.
Amen. Kwa hivyo tunaona ati hapo ndipo nchi itakapozifurahia sabato zake, wakati itakapokuwa hali ya ukiwa, nanyi mtakapokuwa katika nchi ya adui zenu, ndipo nchi itakapopumzika na kuzifurahia sabato zake. Wakati wote itakapokuwa ukiwa itapumzika, na hayo mapumziko ambayo itakuwa nayo katika sabato zenu hapo mliokaa katika nchi hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anawaambia nao watachukuliwa wapelekwe wawe mateka nchi nyingine, nchi yao ibaki ukiwa, na nchi sasa itafurahia sabato. Sababu kumbuka, Anawaambia hii itafanyika wakati watakataa kumsikia. Kwa hivyo ni kumaanisha hata hawatakuwa wakifuata Sabato by that time. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo watachotwa, wachukuliwe, nchi yao ibaki ukiwa, nchi yao ianze kufurahia Sabato zake. Bwana apewe sifa. Na hii ndio Bwana, sasa hii ndio ni kama ya mwisho ile itatendeka, because at the end of the day ni muondolewe kwa nchi yenu ibaki ukiwa. Bwana apewe sifa. Lakini bado wana wa Mungu walikuwa hawasikii. Bado Israel tunaona ilifika wakati na wakakataa kusikiza vile Bwana anawaambia. Bwana apewe sifa. Na anawaambia watachukuliwa, nchi yao itafurahia Sabato wakati huo. Hebu soma Second Chronicles 36. Mambo ya Nyakati 36, tuanzie hapo 15 mpaka 21. Second Chronicles 36, 15 to 21. 15 to 21.
Nake Jehova Ngai wa maithe mao akĩmatwarithia ũhoro wa andũ ake arĩa arekagia na kĩyo na marũmani. Nake Jehova Ngai wa maithe mao akĩmatwarithia ũhoro wa andũ ake arĩa arekagia na kĩyo na marũmania o marũmanĩria, nĩ ũndũ nĩaiguagĩra andũ ake tha ona handũ ha ũtũũro wake. No rĩrĩ, nĩmathekereire andũ acio marekagio nĩ Ngai, ona makĩmena ndeto iria amatwarithagĩria nao, ona makĩnyarara anabii ake. Magĩgĩtũma matũkũya ma Jehova marahũke makore andũ ake, o nginya hakĩaga kĩhonia. Tondũ ũcio gĩkĩmatwarithĩria mũthamaki wa Kalidei, nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa haamũre.
Amen. Ngoja kidogo. Hapo 15 to 16 inasema ati naye Bwana Mungu wa baba zao. Sasa tunaona Israel miaka mingi imepita baada ya Musa kuzungumziwa, tunaona after many years. Hapa tukisoma 36 ni wakati washafika level 5 kabisa, hawakumsikia. Bwana asifiwe. Kabisa wamekataa kusikia Mungu, wamekataa kufuata kila kitu aliwaambia. Na tunaona sasa kile ilifanyika hapa level 5 ni kwamba ati naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wakiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata katika hii level mahali Bwana amewaambia atawapiga, tunaona akiwatumia wajumbe. Bwana asifiwe. Ni kama anawapatia a last chance, rudini. Bwana asifiwe. Repent, rudini kwangu. Tunaona anawatumia watu wake wajumbe ati kwa sababu aliwahurumia. Bwana asifiwe. Remember, wameshafika, tukiona wamefika level 5, tujue hizi zingine zote wamefanya. Hakuna kitu hawajafanya kwa hiyo nchi. Bwana asifiwe. Kama ni kuignore, kama ni kukataa, kama ni kudhihaki, yote wamefanya. Bwana apewe sifa. Na tunaona hata ikifika wakati huu ati Bwana anawatumia wajumbe kwa sababu Bwana aliwapenda. So Mungu anaenda kutenda kile alisema atatenda. Bwana asifiwe. But before hajatenda bado anawatumia wajumbe. Ni kama last chance, repent. Bwana asifiwe. Rudini kwangu. Ati akawatumia, aliwahurumia watu wake na makao yake, lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, Hata kusiwe na kuponya. Bwana asifiwe. So hakuna mtu anaweza sema Mungu alitokea mara moja na kuwapiga. Bwana asifiwe. Walipewa chance. Hata sasa wametenda hiyo dhambi yote. Sodomi katika nchi yao, kuabudu masanamu, kukataa hata kufuata vile Mungu aliwaambia. Dhambi imejaa. Kwa hivyo hawafuati zile njia walipewa, hawafuati kile Musa aliwafunza, hawafuati kile kiko katika maandiko. Sasa imefika wakati kuna dhambi katika hiyo nchi, and just before Mungu atimize vile aliambia Musa, nitafanya hivi wakikataa kunisikia, bado anawatumia wajumbe sababu anawapenda. Bwana apewe sifa. It means Mungu hakuwa na furaha ya kuja kuchapa watu wake. Bwana apewe sifa. But bado anawatumia na wakakataa. Tunaambiwa walidhihaki wajumbe. Hata wakiambiwa wanadhihaki wajumbe, wanadharau maneno ya Mwenyezi Mungu. Mtu anamwambia Mungu, ushasikia hata kuna watu ukisema Mungu amesema, kuna vile anakujibu vibaya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walidharau maneno ya Mungu. Hata ikisemekana God had said, labda kuna vile waliidharau. Bwana asifiwe. Walicheka manabii wake. Kwa hivyo nabii anazungumza, labda watu wanamchekelea. Kama hata vile tunaona siku ya leo, kuna wale hubiri barabarani na wanachekelewa. Bwana asifiwe. Kuna wale huambia watu rudini kwa Bwana, hata watu wanawapiga makofi barabarani. Bwana apewe sifa. Wanawacheka, wanadharau. Bwana apewe sifa. Na ilikuwa imefika mahali Israel walifanya vile, walidharau, walicheka, hata wakiambiwa wanaona ni kama sio kitu. Bwana apewe sifa. Wakionywa hawasikii, wanaambiwa rudini, hawasikii. Bwana apewe sifa. Nakumbuka already hapo umefika hiyo level ya mwisho. Ati hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Meaning sasa beyond this point hakuna kupona. There is no turning back. Bwana asifiwe. Kile kinakuja kitakuja na kiwapate. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ati sasa soma 17.
Tondũ ũcio akĩmatwarithĩria mũthamaki wa Kalidei, nake akĩũragĩra anake ao na hiũ cia njora kũu nyũmba ĩyo matuĩte handũ harĩa haamũre. Na ndaigana kũiguĩra mwanake ona kana mũirĩtu tha, ona kana mũndũ mũkũrũ, ona kana ũrĩa ũkũrĩte akahocerera. Othe Ngai nĩamarekereirie akĩmaneana moko-inĩ make. Onacio indo ciothe cia nyũmba ya Ngai, iria nene ona iria nyinyi, ona iria cia mĩthithũ-inĩ ya nyũmba ya Jehova, na mĩthithũ-inĩ ya mũthamaki, ona ya anene ake, indo icio ciothe-rĩ, nĩacitwarithirie Babuloni.
Bwana asifiwe. Ati kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo aliyewaua vijana wao. Kwa hivyo sasa kukaja adui juu yao, adui ambao aliua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mkononi mwake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa kukaja adui, wamekataa Mungu, kukaja adui ambao amewapiga na hachagui, hana huruma ndani yake. Bwana apewe sifa. Na ndio tunaona Daudi wakati mmoja akiambia Mungu, heri nianguke kwa mkono yako kuliko mkono wa adui. Bwana apewe sifa. Sababu wewe Mungu uko na huruma. Na hakika tunaona ni kweli Mungu ako na huruma. Hata hawa watu wamemkosea namna hii, bado aliwatumia wajumbe ili dakika ya mwisho tu wabadilike. Bwana asifiwe. Last chance, kama vile hata siku ya leo. Hakika dunia imepatiwa chance nyingi sana. Rudini kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na bado wakakataa, bado wakacheka. Na sasa tunaona waliachiliwa kwa mikono ya adui, adui ambaye alikuwa hana huruma na aliwapiga. Ati na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu vikubwa na vidogo, na hazina ya nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata nyumba ya Mungu wakaingia ndani, wakatoa vyombo, wakachukua dhahabu, wakachukua hazina yote ambayo ilikuwa kule. Kwa hivyo ni kama walichotwa kila kitu. Bwana apewe sifa. Huku walikuwa wanacheka wajumbe. Akina Jeremiah waliteswa. Bwana apewe sifa. Walijaribu kuonya mpaka wanatupwa kule kwa system za maji. Bwana asifiwe. Wanachapwa, walidharauliwa. Yaani hawa watu walikuwa wamekataa kusikia Mungu. Bwana apewe sifa. Na Bwana alikuwa ashawaonya, mkifanya hivi basi hivi ndio kutaenda. Na tunaona hata hapa Chronicles, sasa hapa ndio tunaona wakati Israel walikuja wakachukuliwa.
Kwa hivyo vyombo vikachukuliwa, hata nyumba ya Mungu vyombo vikaja vikachukuliwa. Ni kama kusema sasa wanafagiliwa. Bwana asifiwe. Na hazina ya mfalme na ya wakuu wote vikatekwa, zikapelekwa Babeli. Bwana asifiwe. Ati na soma 19.
O nao magĩgĩcina nyũmba ya Ngai, naruo rũthingo rwa Jerusalemu makĩrũtharia, o nacio nyũmba ciakuo ciothe cia ũnene magĩcicina na mwaki, o na makĩananga indo iria ciothe njega ciakuo.
Ati soma 20.
Nao andũ arĩa mahonokire kũũragwo na hiũ cia njora akĩmatwarithia Babuloni, magĩtuĩka ndungata ciake we mwene ona cia ariũ ake, o nginya hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũthamakwo nĩ ũthamaki wa Perisia. Nĩgetha ũhoro wa Jehova ũrĩa waririo na kanua ka Jeremia ũhingio, naguo ũguo nĩ ta kuuga o nginya hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũcio wahingirie thabatũ ciaguo. Nĩgũkorwo hĩndĩ ĩrĩa yothe wakorirwo wagĩte andũ, nĩguo watũire ũhurũkĩte ta kwĩ thabatũ, o nginya mĩaka 70 ĩkĩhinga.
Kwa hivyo wakateketeza nyumba ya Mungu, wakabomoa ukuta wa Yerusalemu, wakayateketeza kwa moto majumba yake yote, wakaviharibu vyombo vyake vyote vya thamani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama sasa ilikuwa inamalizwa, kile chote kilikuwa kimehesabiwa ni cha muhimu, kile yani kiko na thamani Israel. Tunaona walimalizwa. Bwana apewe sifa. Juda ikaanguka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anything ilikuwa inaonekana ni ya thamani, tunaona adui amekuja na amewaweza, ni kama wao hawana nguvu. Bwana asifiwe. Adui amekuja amepita juu yao, na tunaona mpaka nyumba ya Mungu ikachomwa kwa moto, majumba yake yote ikaharibika, na wale waliokaa na upanga wakawachukua mpaka Babeli, wakamtumikia yeye na wanawe hata kulipoingia milki ya Uajemi, ili kulitimiza neno la Bwana kwa kinywa cha Yeremia, hata nchi itakapofurahia sabato zake, kwa maana siku zote ilipokaa ukiwa ilishika sabato kulitimiza miaka 70. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kama kusema vile wanashikwa wakipelekwa, sasa kuna furaha, nchi itakuwa sasa itafurahia sabato zake. Na ilikuwa kwamba waondolewe for 70 years, nchi ifurahie sabato. Bwana apewe sifa. For 70 years hiyo nchi ifurahie sabato, na watu wote waende wapi? Waende wawe mateka. Vile vile Musa aliambiwa, ndio tunaona ikitendeka baada ya miaka mingi. Bwana asifiwe. Musa ndiye alipewa onyo akapatia Israel, na tunaona after many years Israel walifika mahali Mungu alisema. Bwana asifiwe. Alikuwa amewaonya, don't, wacheni. Bwana asifiwe, nirudieni. Lakini tunaona hata iko wazi kucheka kwao, kudharau, kudhihaki. Bwana asifiwe. Hakika Mungu huwa ametupatia chances nyingi. Ni kama kusema kuna mtu labda anaweza jipata amekosa kwenda kwa Mungu na aseme najijua na najua hakika nilikosea, sio makosa mahali niko. Bwana asifiwe. Because zile chance nimekuwa nazo za kumrudia ni nyingi, lakini nikakataa. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona Israel walikamatwa. Na tukisoma hapo tena Jeremiah 3, soma hapo Jeremiah 3 12 to 17.
Thiĩ ũkahunjanĩrie mohoro maya ũrorete mwena wa gathigathini, uge ũũ: atĩrĩrĩ, we Isiraeli, o we ũrĩa ũhutatĩire, coka harĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Niĩ na niĩ ndigakũherera ũthiũ wa marakara, nĩ ũndũ niĩ na niĩ ndigakũhetera ũthiũ wa marakara, ũthiũ na marakara, nĩ ũndũ nĩnjiyũrĩtwo nĩ tha, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ndigatũũra ndakarĩte tene na tene. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka-rĩ, no kumbũranĩra mahĩtia maku ma atĩ Wanagarara watho wa Jehova Ngai waku na ũkahenereria anyanya na a ndũrĩrĩ mwĩ kĩĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru, na ũgakĩrega kũigua mũgambo wakwa. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, inyuĩ ciana ici hutatu, Jehova ekuuga atĩrĩ, hũndũkai nĩ ũndũ ndariĩ ta ndĩ mũthuri wanyu, na nĩngamũcokanĩrĩria ndĩmũtware Zayuni, ndutĩte mũndũ ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ na angĩ erĩ thĩinĩ wa mbarĩ ingĩ, na nĩngamũhe arĩithi arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, na nĩo marĩmũrĩithagia na ũũgĩ o na ũmenyi maũndũ. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkaingĩha o na muongerereke mũno bũrũri ũyũ-rĩ, matukũ-inĩ macio gũtigacoka kũgwetwo ũhoro wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova ona kana rĩrũmbũiyo. Mũtikaririkana ona kana mũrĩng'etie ona kana rĩcoke gũthondekwo ona rĩ. Ihinda rĩu-rĩ, magatua atĩ Jerusalemu nĩrĩo gĩikaro kĩa Jehova gĩa ũthamaki, nacio ndũrĩrĩ ciothe ciũnganĩrio kuo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jehova ikinye o kũu Jerusalemu. Nao andũ matigacoka gũtwarĩrĩrio nĩ ũremi wa ũũru wa ngoro ciao.
Amen. Tunaona 12 hapo Jeremiah 3:12 ati enda utangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini useme, rudi e Israeli mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunaona wakati huu Bwana akiwabembeleza Israel wamrudie. Bwana asifiwe. Enyi wewe mwenye kuasi, rudi, ungama uovu wako tu, kwamba umemwasi Bwana Mungu wako na njia zako zimekuwa nyingi kuendelea kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hamkutii sauti yangu, asema Bwana. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatoa mtu mmoja kwa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Zayuni. Nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Kisha itakuwa mtakapoongezeka na kuwa wengi katika nchi hiyo, asema Bwana, siku zile hawatasema tena sanduku la agano la Bwana, wala halitaingia moyoni, wala hawatalikumbuka, wala hawatalizuru, wala hayatafanyika hayo tena. Wakati ule watainua Yerusalemu kiti cha enzi cha Bwana, na mataifa yote watakusanyika huko Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana, wala hawatakwenda tena kwa ukaidi wa moyo wao mbaya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hata through Jeremiah bado wakionywa, wakiambiwa rudini. Mungu anawaita waasi, lakini anawaambia warudi. Bwana apewe sifa. Ndio mmeasi, lakini rudini. Anawaambia mimi ni mume wenu. Bwana apewe sifa. Yaani nyinyi ni wangu. Bwana apewe sifa. So Israel walipewa nafasi nyingi za kumrudia Mungu. Mungu alijaribu sababu anawapenda na hawatakii mabaya. Bwana asifiwe. Lakini bado hawakusikia, bado waliasi. Bwana apewe sifa. Kuonyesha hakika sisi kama wanadamu mioyo yetu tukiacha iwe ngumu huwa ngumu. Bwana asifiwe. Na inakuwa kwamba hatusikii, hata tukiambiwa hatusikii na hatufuati. Bwana apewe sifa. Na tunaona Mungu aliye na upendo mwingi sana akijaribu kurudisha watoto wake warudi kwake. Bwana asifiwe. Lakini bado wamemkataa, bado hawasikii. Hebu hapo Jeremiah 25. Jeremiah 25 soma 7 to 12.
No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, mũtinjiguĩte nĩgetha mũthikĩrĩrie mũtũme mũtinjiguĩte Nĩgetha mũthirĩkie mũtũme ndakare na ũndũ wa maũndũ marĩa mwĩthondekagĩra na moko manyu, nĩgetha mwĩgerithie ngero oro ũguo. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ: kuona atĩ nĩmũregete kũigua ũhoro wakwa-rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania nyitithie andũ othe a mbarĩ cia mwena wa gathigathini, ningĩ ndũmane kwa Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni, o we ndungata yakwa, ndĩmũrehithie matharĩke bũrũri ũyũ, o na mokĩrĩre andũ arĩa matũũraga, o na ndũrĩrĩ arĩa maũtũũraga, o na ndũrĩrĩ ciothe iria iũrigicĩirie. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, na nĩngamũnina biũ, o na ndũme matuĩke ta ũndũ wa kũgegania, o na wa gũtũma kuugagwo atĩrĩ, hĩhĩ, ningĩ kũndũ gũkũ gũtũũre gũkirĩte ihooru nginya tene na tene. O na ningĩ atĩrĩ, nĩngamehereria mũgambo wa mĩtheko o na wa gĩkeno, naguo mũgambo wa mũhikania o na wa mũhikio, o na ndĩmehererie mũrurumo wa mahiga ma ithĩi, o na ũtheri wa tawa. Naguo bũrũri ũyũ wothe nĩũgakira ihooru, o na ũtuĩke ta ũndũ wa kũgegania. Nacio ndũrĩrĩ ici nĩigatungatĩra mũthamaki wa Babuloni mĩaka 70. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ mĩaka 70 yathira, nĩngarehithĩria mũthamaki wa Babuloni o na herithie rũrĩrĩ rũu ruothe nĩ ũndũ wa ũũru waruo. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. O na herithie bũrũri wa Kalidei ndũme ũkire ihooru nginya tene na tene. Namo mohoro makwa marĩa ndaririe makoniĩ bũrũri ũcio-rĩ, nĩngaũhingĩria, ndĩũhingĩrie maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ, o macio Jeremia arathĩte ũhoro wamo makoniĩ ndũrĩrĩ icio ciothe. Nĩgũkorwo ndũrĩrĩ nyingĩ o na athamaki anene nĩmakamatua ngombo ciao, na niĩ nĩngamagera ngero iringaine na ciĩko icio ciao, o na iria iringaine na maũndũ marĩa maneka na moko mao o ene.
Amen. Kwa hivyo tunaona Yeremia akinena kuhusu vile watashikwa ndio na watafanywa mateka, lakini baada ya miaka hiyo 70 Bwana bado atakuja na kupiga hiyo nchi iliwashika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado atawaokoa. Hebu ndio turudi tu hapo katika mambo ya Walawi. Hebu tusoma tumalizie hapo. Soma, endelea kutoka 35 eh? Turudi kwa mambo ya Walawi, endelea tu hapo from 35.
Ihinda rĩrĩa rĩothe ũgakorwo ũkirĩte ihooru-rĩ, nĩguo ũkaharũka ũrĩre, nĩguo ũkahurũka ũruĩre, nakuo nĩ kũhurũka kũrĩa kwagire kũgĩa nakuo hĩndĩ ya thabatũ ciaguo rĩrĩa mwatũũrĩte. Naho ha ũhoro wa andũ anyu arĩa matigarĩte, nĩngatũma maringĩke ngoro-inĩ ciao thĩinĩ marĩ o kũu bũrũri wa thũ ciao. Naguo mũbarabario wa ithangũ rĩũmũ rĩhurutĩtwo nĩ rũhuho nĩũgatũma more, nao more o ta ũrĩa mũndũ oragĩra rũhiũ rwa njora, na magwe o hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ mũndũ ũmateng'eretie. Nao nĩmakahĩnganaga o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa andũ mekaga makĩũrĩra rũhiũ rwa njora, o na hatarĩ mũndũ ũteng'eranĩtie. Na mũtikagĩa na hinya o na ũrĩkũ wa gwĩtiiria thũ cianyu. Ningĩ mũgathirĩra kũu ndũrĩrĩ-inĩ, naguo bũrũri wa thũ cianyu ũmũrĩe ũmũnine biũ. Nao andũ anyu arĩa magatigara mahwererekere mathire o kũu bũrũri wa thũ cianyu, mathirĩre o kũu bũrũri wa thũ cianyu nĩ ũndũ wa ũũru wao, o na ningĩ tondũ wa ũũru wa maithe mao, mahwererekere mathire. Hĩndĩ ĩyo makoimbũra ũũru wao.
Amen. Kwa hivyo tumeona ndiyo haya yote Musa anaambiwa. Tumeona Ikitimia. Tumeona baada ya miaka mingi itatimia vile vile Musa alikuwa anaambiwa. Hapa tunakumbushwa vile Musa alikuwa anaambiwa ati tena hao wa kwenu watakaobaki nitawatilia uoga, sorry, wakati wote itakapokuwa wacha nianzie 36. Tena hao wa kwenu watakaobaki nitawatilia uoga mioyoni mwao katika hizo nchi za adui zao, na sauti ya jani iliyopeperushwa nitawakimbiza, nao watakimbia kama mtu akimbiavyo upanga, nao wataanguka hapo ambapo hapana afukuzaye, nao wataangukiana wenyewe kwa wenyewe kama mbele ya upanga hapo ambapo hapana afukuzaye, wala hamtakuwa na nguvu za kusimama mbele ya adui zenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado Musa akionywa, anaambiwa itafika wakati hata wakichukuliwa wachotwe waende katika hizo nchi, watakuwa ni watu wa uoga, wanaogopa wakisikia tu sauti, wakisikia kelele kidogo wanaogopa, ni kama watu wanakimbizwa, na tena hawataweza kusimamana na adui zao. Kwa hivyo adui ataweza kutenda kama mapenzi yake. Nanyi mtaangamia katikati ya mataifa, nchi ya adui zenu itawameza. Kwa hivyo hamtakuwa na nchi yenu tena. Hivyo ndivyo Israel wanaambiwa. Kumbuka hata walipopewa hii maonyo yote bado walienda kinyume, na waliambiwa vizuri, nchi ya adui itawameza if mtakataa kusikia vile Mungu wenu anawaambia. Ati na watu wa kwenu watakaobaki watafifia kwa ajili ya uovu wao katika hizo nchi za adui zenu, tena watafifia kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja nao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wataenda wakipunguka, hata hao wachache wamebaki. Bwana amemuonya Musa, amemwambia hayo yote itatendea, hii yote itatimia kama hawa watu hawatanisikiza. Hebu tusikie sasa kutoka 40.
Hĩndĩ ĩyo nĩmakoimbũra ũũru wao ona ũũru wa maithe mao, wa ũrĩa magararire mawatho makwa, ona moimbũre atĩ tondũ wa ũrĩa o ene mathiaga na mĩthiĩre ya kũnjũkĩrĩra maneme. Niĩ na niĩ nĩndacokire gũthiĩ na mĩthiĩre ya kũmokĩrĩra ngĩmarega, ngĩmatwarithia bũrũri wa thũ ciao. Na rĩrĩ, kũngĩkorwo ngoro ciao iria ciaikarĩte ta itaruĩte nĩikenyihia hĩndĩ ĩyo, na makirĩrĩrie ihũũra rĩu rĩa ũũru wao, niĩ na niĩ nĩngaririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na Jakubu, ona kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na Isaka, ona kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na Ibrahimu. Nĩngaririkana na ndirikane bũrũri ũcio wao.
Bwana asifiwe. Ati nao wataukiri uovu wao. Kwa hivyo watasema kwa midomo yao tumetenda mabaya. Bwana apewe sifa. Na uovu wa baba zao katika maasi yao walioasi juu yangu, tena ya kuwa kwa sababu wameendelea kunishikia kinyume. Kwa hivyo wao wenyewe itafika wakati wakiri, waseme ni nini wametenda mbaya, wajue wenyewe kwamba tumekosea Mungu. Bwana apewe sifa. Mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao na kuwatia katika nchi ya adui zao. Lakini hapo kama mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakubali adhabu ya uovu wao. Bwana apewe sifa. Ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu nitalikumbuka, nami nitalikumbuka nchi hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao wakikumbuka, wakifika mahali wakiri, waseme kweli tumekosea Mungu, mioyo yao inyenyekee. Bwana apewe sifa. Alafu wakubali hiyo pigo Mungu amewapiga nayo. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha sasa wasiseme Mungu tutoe huku. Hapana, wakubali wanapigwa. Bwana asifiwe. Kubalini kukaa huko hiyo miaka nimewapatia. Bwana asifiwe. Then Mungu anasema atakumbuka agano lake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio kusema sasa wakikiri wataamua haya njooni niwarudishe kwenu. Hapana, hiyo pigo lazima ibaki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaambiwa kama ati hapo kama mioyo yenu isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakubali adhabu ya uovu wao, ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu Isaka, tena agano langu na Ibrahimu nitalikumbuka, nami nitaikumbuka nchi hiyo. Hebu endelea 43.
Bũrũri ũcio nĩ ũgathamwo nĩo, naguo ũcoke gũkenera thabatũ ciaguo o ihinda rĩrĩa rĩgaikara wagĩte gũtũũrwo nĩo, nao maikari nao makirĩrĩrie ihũũra rĩa ũũru wao, naguo ũhoro ũcio ũkoneka nĩ ũndũ wa ũrĩa maaregire matuĩro makwa ma ciira, nacio ngoro ciao igĩthũũra mũno irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo.
Ati nchi nayo itaachwa na wao, nao watazifurahia, nayo itazifurahia sabato zake. Nchi itafurahia sabato itakapokuwa ukiwa pasipokuwa na wao, nao wataikubali adhabu ya uovu wao. Kwa sababu naam, ni kwa sababu wamezikataa hukumu zangu na roho zao zimechukia amri zangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sababu ya hiyo wakubali adhabu ile Mungu amewapea, na watakaa huko hizo miaka 70. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakubali kupigwa vile wanapigwa na Mungu, lakini Mungu atawakumbuka. Hebu endelea.
No rĩrĩ, ona harĩ maũndũ macio mothe matariĩ ũguo-rĩ, hĩndĩ ĩyo magakorwo matũũrĩte bũrũri wa thũ ciao ndikamarega kana ndĩmathũũre o mũno, atĩ nĩguo ndĩmaninũkĩrie biũ, thũkie kĩrĩkanĩro gitũ nao, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wao. No rĩrĩ, tondũ wa kwenda kũhonokia andũ acio nĩngaririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao, arĩa ndarutire bũrũri wa Misiri, makĩonagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, nĩgetha nduĩke Ngai wao. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Icio nĩcio irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona matuĩro ma ciira, ona mawatho marĩa Jehova we mwene arĩkanĩire na ciana cia Isiraeli kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, akĩĩra Musa amamenyithanie.
Ati lakini pamoja na hayo yote, watakapokuwa katika nchi ya adui zao, mimi sitawatupa wala sitawachukia, niwaangamize kabisa na kulivunja agano langu pamoja nao. Kwa hivyo Bwana anasema hatawaangamiza, hatavunja agano ile alikuwa nayo. Bwana apewe sifa nao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao. Kwa hivyo hata wakiwa katika hiyo hali ya kupigwa, bado Mungu anawapenda. Bwana asifiwe. Bado ni watoto wake, hawapigi awaangamize, anawaadhibu, lakini sio kuwaangamiza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo bado atawakumbuka. Ati lakini kwa ajili yao nitalikumbuka agano la baba zao nililo waleta watoke katika nchi ya Misri mbele ya macho ya mataifa, ili kwamba niwe Mungu wao, mimi ndimi Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu atawapiga, lakini hawapigi awaangamize. Bado anakumbuka agano lake. Bwana asifiwe. Which means Mungu bado anawapenda walio wake. Na ndio utaona hata katika kitabu cha Daniel, kuna wakati Daniel alianza kusoma, alikumbuka maandiko na akaenda mbele za Mungu, kama vile tumesikia akisema kwamba itafika mahali wakiri dhambi zao. Daniel katika ombi yake alianza kukiri dhambi zile wamefanya. Bwana apewe sifa. Tukisoma hapo Daniel 9:1 mpaka 23, Daniel alianza kukiri zile dhambi wametenda, akiambia Bwana, tumekosea, tumekosa kutenda vile uliambia mtumishi wako Musa. Bwana apewe sifa. Aliomba akaomba, na hata jibu ya ombi yake ikakuja na malaika Gabriel. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aliomba akaomba, sababu alikiri dhambi zile na makosa zile wamefanya. Bwana asifiwe. Na tunaona baada ya hapo, miaka ikienda, miaka ikienda, ilifika mahali sasa Mungu akaanza kuwasikiza. Bwana apewe sifa. Wakaanza kutoka nje wakienda kujaribu kujenga ukuta. Bwana apewe sifa. Huku wakichekelewa. Bwana apewe sifa. Imefika wakati miaka imepita, na sasa tunaona wakianza kutoka kule wakijaribu kurudi Jerusalem kuanza kujenga tena upya kile kilibomolewa. Na hapa wanachekelewa. Bwana asifiwe. Wanapojaribu kujenga ukuta wanachekelewa. Wanaambiwa hiyo ni nini mnatengeneza? Bwana, ilisemekana hata Fox inaweza angusha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walianza kuchekelewa wakati wao wa kurudi. Tazama kuchekelea watoto wa Mungu ambao wamepigwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona wakati wa kina Ezra, kina Nehemia, wakati huo sasa walianza kurudi Wajaribu kujenga tena kile kilibomolewa. Bwana asifiwe. Kile kilikuwa kimeharibika, sababu miaka yao walikaa 70 years kule wakiwa mateka. Bwana asifiwe. Lakini sasa wamejaribu kuja kujenga tena kile kilikuwa kimebomolewa. Bwana asifiwe. Na Mungu ndiye alikuwa amewapiga, na bado huyo huyo Mungu ndiye anawaponya. Yeye bado ndiye anawarejesha. Yeye bado ndiye anawarehemu. Yeye bado ndiye anawafunga kule alikuwa amewajeruhi, anawaweka bandages. Bwana apewe sifa. Yeye bado ndiye anakuja na kuwafuta machozi na kuwaita watoto wake. Bwana asifiwe. Yeye bado ndiye anawapenda wakiwa wake. Kwa hivyo hata wakiwa kule katika hiyo mateka, still baba yao hajawaacha. Bado Mungu anawaangalia karibu, wasiwangamie. Bwana apewe sifa. Anawaadhibu, but at the same time anawapenda. Kumbuka Yesu akilia, "Oh Jerusalem." Bwana asifiwe. Nimetamani sana Bwana kweli kuwashika hivyo kama vile kuku hurudisha vifaranga vyake. Bwana apewe sifa. Meaning for God so loved the world. Ndugu na dada, Mungu anatupenda. It is so disappointing wakati anatujaribu kutuvuta karibu na sisi tunamkataa. Wakati anajaribu kutupatia chances na sisi tunacheka, tunadhihaki, tunachukia. Bwana apewe sifa. Bila kujua upendo ile ametupenda na wao. Na wakati mwingine tunatupa mikono, tunaona ni kama Mungu ametusahau, without knowing upendo wa Mungu vile iko deep. How deep is his love is kwa watu wake. Bwana asifiwe. Mtu angechekelea Waisraeli aseme ona vile wamepigwa, but asijue kwamba mwenye kuwapiga hajawaacha. Bwana asifiwe. Mwenye kuwapiga hakuenda, bado yuko karibu. Bwana asifiwe. Bado anachunga, bado anajua agano langu liko juu ya hawa watu. Bwana asifiwe. Mungu hakika ana upendo wa ajabu kwa watu wake. Tunaona evidence hapa kwa Israel vile aliwapenda Israel. Na siku ya leo tujue hata sisi tumependwa. Through Yesu Kristo tumependwa. Kupitia kuokoka vile tumeokoka, vile tumeaccept wokovu ndani ya Yesu Kristo, Mungu anakupenda ndugu, anakupenda dada. Usije ukaona ni kama sababu umepitia jambo fulani amekutupa. Hata akipiga bado urudisha. Bwana asifiwe. Hapigi aangamize, hapigi auwe. Bwana asifiwe. Walio wake yeye huwapiga kuwaadhibu ili awarudishe. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, nyenyekea machoni pa Mungu. Kuwa mtu ambaye ako na moyo ambao ukiambiwa hii jambo unarudi mara moja na kuomba msamaha. Unakuwa na roho ya kunyenyekea machoni pa Mungu. Bwana apewe sifa. Usiwe na kiburi machoni pa Mungu. Bwana apewe sifa. Atakutengeneza lakini bado wewe ni wake. Bwana asifiwe. Unaweza lia lakini bado atakurudisha sababu wewe ni wake. Sababu kama wewe ni wake hataki kukupoteza. Bwana asifiwe. Hakupoteza Israel. Nakumbuka si tumeokoka hata mbele ya Israel waokoke. Bado leo hawajaokoka. Bwana asifiwe. Tumeokoka mbele yao, but still kuna agano juu yao. Watu ambao hawajaokoka lakini bado kuna agano juu yao. Na itafika wakati wamrudie. Sababu imeandikwa Israel itafika wakati wakubali yule walitumiwa wakamkataa. Bwana asifiwe. So there is still a time ya wao kuokoka. Wakati huo ikifika, it will be a very good time. Bwana asifiwe. Wakati sasa wale waliopotea wa Mungu wamerudi kwake. Bwana asifiwe. Nasi siku ya leo hebu tufurahie upendo wa Mungu. Furahia vile unapendwa ndugu na dada. No matter how many times tumeanguka, tumetenda dhambi, tumeenda kinyume naye, bado anatuita watoto wake. Bado anatupenda. Makosa tumetenda ni mingi, hata ingine huwezi fungulia watu useme nimetenda haya na haya. Bwana asifiwe. But he still loves you. Bwana asifiwe. Tunaona Israel wamemkosea, amekasirika, anasema hawa ni waasi, but still anatuma wajumbe. Hebu waambie warudi. Anatuma akina Jeremiah, enda waambie warudi. Bwana asifiwe. Because kama wangerudi wakati huo, Mungu angewasamehe. Bwana asifiwe. Lakini kiburi chetu kinatuzuia. Humble yourself in the sight of the Lord. Bwana asifiwe. Tunyenyekeeni kila wakati tukiwa mbele ya Mungu, na tusije tukasahau Mungu anatupenda. And his love is deep. Sio hii ya rafiki. Rafiki anaweza kukupenda leo, kesho akuchukie sababu aliona ni kama umemnyira. Akose kukuongelesha mwaka nzima, umuulize ni nini, akwambia unakumbuka siku ile ulipita ndakuidiria wairega, na akakuchukia kutoka siku hiyo. Upendo wa Mungu sio kama hiyo. Upendo wa Mungu ni ile umeanguka, umetenda maovu, Hakika unastahili kupigwa ama kuadhibiwa, lakini bado wanakuita mtoto wake. Bwana asifiwe. Mpaka watu wanaona wivu. Ginyado makona wivu. Kwa nini anapendwa? Bwana asifiwe. Yeye yuko kama sisi na mbona Mungu amempenda? Bwana asifiwe. Lakini ni upendo ambao hueleweki and it cannot be explained. God so loved the world that he sent his only begotten son. Whoever atamwamini hata perish. Bwana asifiwe. But have everlasting life. Tufurahie ndugu na dada, sisi sio wa kuangamia, sisi ni wa kupata everlasting life. Nafika hapo kwa leo na Bwana wabariki.